Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Steven Andrea Mwagama. Mimi nilikuwa mlimani hapo juu. Sasa wakati gari inashuka, nilikuwa naiona kwa sababu nilikuwa pale mlimani kabisa. Kwa hiyo imeshuka imeshuka. Sasa ilivyofika pale ikaongeza spidi. Sasa kwa sababu tulikuwa tuko mlimani, tukaona watu tu wanapiga kelele. Jamani tunakufa, jamani tunakufa. Baadaye ikawa imekunja tu kona kwa ghafla, tukasikia pe. Na sisi ndo tulikuwa, yani mimi na mwenzangu ndo tulikuwa watu wa kwanza kuja kuona hii ajali. Kwa baada ya kufika hapa basi ndo tukawa tumekuja na watu wengine tumesaidiana. Tumesaidiana basi ndo tukatoa mpaka miili ya marehemu yote ambayo ikawa imeshaondoka imeenda mjini. Ni saa 12 na kama saa 12 dakika 20 au dakika 10. Maana tulikuwa hatujaulizana.
Gari ilipofika pale nani penye lami pale, dereva akasimamisha, tukaenda kuchimba dawa. Baada ya hapo akaamsha hilo gari kwa mwendo ambao harafu sana. Alikwenda kuja kuanza mteremko ule, gari kawa na mwendo mkali sana, akaanza kupiga engine brake, si stop engine. Akapiga mara mbili mara tatu ikakataa. Basi kando hapo ndo mwanzo tumekataka. Kafaru kata kaona ka kwanza, kapili kale kale sasa kale ka mwisho kamekunja vibaya mno. Sasa kwa mwendo ule asingeweza kukunja kabisa. Kwa basi pale pale alipokunja vikabidi tumwage sasa. Hapo wengine wakapoteza maisha, wengine tukasalimika, Mungu atusaidia tuko hapa. Yaani nilichomea sana kifua hiki. Jambo tumeumia kwa ndani. Yaani imeshapigwa tayari x-ray sasa nasubiri majibu. Shida yake imeanza kupungua kidogo, nafikiri ni maumivu.
Mimi naitwa Justin Jairo Mlembezi. Pale tulikuwa tumetoka, amesimamisha sehemu tukachimba dawa. Kuchimba dawa akawa anashuka mwendo tu wa kawaida. Sasa kufika mbele tukashangaa gari limechanganya, tukasema labda na control nzuri, anajua barabara hii. Tukashangaa tu gari imepaa gema ikatufunika. Chanzo cha ajali, dereva naye ni mlevi. Anakunywa pombe, ni mlevi, hatuongei uongo. Kaja bomba likatua, afu mwili huko huko. Au ulikuja unaning'inia hapa sasa wanavyoukata mimi sikujielewa.
Naitwa Dr. Martin Mbwile, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Mbeya. Majira ya saa 1 jana tulipokea majeruhi na miili ya marehemu kutoka maeneo ya Msangamwilu, njia ya kuelekea Chunya, na walipofika tuliwapokea na tukawahudumia majeruhi na miili ya marehemu tuliwapumzisha sehemu ya chumba cha kutunzia maiti. Mpaka sasa hivi majeruhi watatu wameruhusiwa na wengine bado wanaendelea na huduma mbalimbali, na kuna wengine majeruhi wawili walifikishwa kwenye vyumba vya operation jana usiku, na wengine wawili wanatolewa huduma siku ya leo wapelekwa operation. Majeruhi wengine walipewa huduma za dharura na sasa hivi wanaendelea vizuri, wapo wodini.
Labda kuna majeruhi wote waliopelekwa hospitali nyingine nje hapa?
Hapana. Majeruhi wote walipofika hapa tulikuwa tuna uwezo wa kuwahudumia. Kuna huduma mbalimbali ambazo zilitolewa za dharura ambazo hazikutuhitaji tuwapeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo wote tunao hapa hapa hospitalini.
Tuko kwenye mlima wa Msangamwelu ulioko katika wilaya Mbeya vijijini. Ni eneo ambalo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2021 kwenye majira ya jioni jioni kuingia kwenye saa 12 jioni palitokea ajali mbaya ambako lori unaloliona Mitsubishi Fuso ikiwa inatokea Mbalizi kwenda kwenye soko lililoko upande huu wa mkoa wetu wa Songwe, soko la Chang'ombe, lilifika kwenye ile eneo kutokana na mlima unaoona ulivyo huko juu. Aliposhika hapa dereva alishindwa, breki zilifeli, likaja likaanguka kwenye mtaro huu wa mto huu, kasababisha majeruhi na vifo vya watu wawili ambao walifia moja kwa moja hapa na majeruhi ambao walilazwa kwenye hospitali za Ifisi ndani ya mkoa wa Mbeya. Kimsingi ni kwamba tumeshakataza kabisa, ni marufuku malori ambayo ni ya wazi kupakia abiria nyuma mle. Hawa walikuwa wanakwenda sokoni, abiria wapande kwenye mabasi.
Gari kama iko wazi huko nyuma, ikipata ajali ikifail, fatalities inakuwa kubwa sana. Lakini niseme tu, serikali kupitia jeshi la polisi tutaendelea kukamata wale wote wanaohusika kuvunja sheria ya kupakia wananchi kwenye magari ambayo ni ya mizigo. Hii ni gari ya mizigo kama unavyoiona, sio gari ya kupakia abiria. Lakini pia niwaambie na Watanzania wanaotuangalia pia kwamba usipakie gari ya mizigo, wewe sio mizigo, wewe ni abiria. Panda mabasi yako, mabasi ya kutosha yanatoka huku Mbalizi kuelekea huku sokoni, kuelekea mkoa wa Songwe. Barabara hii sasa hivi serikali inaitengeneza, iko kwenye hatua za mwisho, wameshaparua barabara yote kwa ajili ya kuja kuweka lami. Lakini still bado watu hawataki kutii sheria bila kushurutishwa. Niseme tu dereva na mmiliki wa gari hili tunaendelea kumsaka na mahali popote aliko ajisalimishe kwenye kituo cha polisi ili aweze kutendewa kwa mujibu wa sheria. Lakini ombi langu kwa wanambeya na Watanzania, usikubali kupakiwa kwenye gari ya mizigo. Wewe sio mizigo, wewe ni abiria. Milima unayoiona kwenye mkoa wetu wa Mbeya ndio kama huo Msangawani. Mlima huu ni mkubwa sana, na ukiangalia ndugu Mtanzania unaweza ukaona magari yanayoshuka huko juu unayaona yanavyoshuka, ni mlimani, bondeni. Sasa ukiwa kwenye gari la uwazi, ukikaa nyuma, unalala upande, unalala upande, unakosa ile center of gravity, matokeo yake unaanguka chini. Nizidi kuambia Watanzania, elimu hii tumekuwa tukiitoa na tulishatoa maonyo siku za nyuma kwamba ni marufuku kupanda gari ya mizigo, ni marufuku dereva kupakia watu kwenye gari ya mizigo na kutembea nao barabarani. Kwa hiyo haya ndio matunda tunayoona sasa kwa kutokutaka kusikiliza maelekezo tunayotoa serikali, maelekezo tunayotoa viongozi wa jeshi la polisi. Lakini niseme tu sisi msako unaendelea mchana na usiku kuhakikisha magari mabovu tunayashughulikia, lakini pia wanaoendesha bila kufuata taratibu wanakamatwa na kutendewa kwa mujibu wa sheria.